Naam, karibu tena mtazamaji. Kutangazwa kwa matokeo ya KJSEA kumefungua ukurasa mpya katika safari ya elimu hapa nchini Kenya, ukionyesha kwa mara ya kwanza jinsi mfumo wa elimu ambao unaozingatia umahiri unavyowaleta wanafunzi karibu na vipaji vyao halisi. Kwa maelfu ya vijana kama vile Nicole Atieno, hatua hii si tathmini ya kitaaluma pekee, bali ni mwanga ambao unaomwongoza kuelekea mustakabali wanaotamani.
Mfumo wa elimu unaozingatia umilisi na umahiri wa CBE umebuniwa kukuza uwezo wa mwanafunzi, na hilo limejitokeza wazi kwa Nicole Atieno mwenye umri wa miaka 15 kutoka shule ya Thawabu. Athari zake tayari zinaonekana. Baada ya kukamilisha tathmini ya KJSEA, anaamini kuwa mapenzi yake kwa mpira wa vikapu yanaweza kuelekeza mustakabali wake, akiwa na imani kwamba mkondo huu unaendana na nguvu na matarajio yake.
I like to play for Kenya. Maybe I can go to play abroad when they call me.
Nicole, ambaye aliwasilisha matokeo mazuri kwenye tathmini ya KJSEA, anaeleza kuwa ingawa awali alichagua mkondo wa sayansi ya jamii, anakiri kuwa akipewa nafasi nyingine angeipa kipaumbele sanaa na michezo, akiamini kuwa ndiko kunaoendana vyema na vipaji, maslahi na malengo yake ya muda mrefu.
I play in senior school, and also even when I finish senior school. And art and sports sciences, I didn't choose to my pathways, but I think I should choose it because I participate in sports.
Wanafunzi walipokea ripoti za kina zilizoonyesha viwango vyao katika kila somo, pamoja na nyongeza muhimu, alama za makundi ya masomo, yani cluster points, kwa kila mkondo. Ripoti ya wizara inaonyesha kuwa kati ya watahiniwa milioni 1.1, asilimia 55 wako tayari kwa mkondo wa STEM, asilimia 46.5 kwa sayansi ya jamii na asilimia 48.7 kwa sanaa na michezo. Wizara itategemea alama za makundi za kila mwanafunzi pamoja na mapendekezo waliowasilisha awali ili kubaini mkondo wanaowafaa zaidi. Mkondo huu ndio utakaoamua ni shule gani ya sekondari watakayopangiwa kwa hatua inayofuata ya masomo yao. Wizara imethibitisha kuwa upangaji utafanyika kuanzia Jumatatu na kila mwanafunzi atajulishwa shule ya sekondari na mkondo aliopangiwa kufikia tarehe 25 mwezi huu. Ingawa shughuli ya kuripoti shule itafanyika Januari 12, wanafunzi watapewa muda wa wiki 2 kufanya marekebisho au kubadili mkondo wao wa taaluma. Ann Musungu, KTN, Nairobi.